Kila wakati ambapo humtegemei Bwana, kila wakati ambao huombi, unajiweka kwenye mazingira rafiki sana ya kulaaniwa, kwa sababu niamini mimi, kila mtu anaomba, ila tumegawanyika makundi mawili. Kuna ambao wanamwomba Bwana na kuna ambao wanaombaomba watu. Biblia inasema hivi, kila amwendeaye Bwana ni lazima kwanza moyoni aamini kwamba anayemwendea yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wamwendeao. Kwa hiyo kila anayemwomba Bwana, trust me, ana thawabu. Wakati mwingine unayaona maisha yako wewe mwombaji na mtu asiyeomba kana kwamba yanafanana. Mtu wa Mungu, hayafanani. Let no one lie to you. Anayeomba na asiyeomba ni watu wawili tofauti sana. Trust me. Tunaoamka saa 9 hii na waliolala tofauti na sisi, usitufananishe. Yeremia 17 mstari wa 6, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona itakapotokea mema. Ndiyo maana ya laana. Laana manake huoni jema, kila linalokuja kwako baya, you see no opportunity. Kila wakati ambapo humtegemei Mungu koma, kila wakati ambapo humtumainii Mungu koma, kila wakati ambapo huombi, unajisogeza sana na mauti, mauti ya kazi yako, mauti ya biashara yako, mauti ya ndoa yako, mauti ya afya yako. Huna amani, huna furaha. Mtu yoyote ambaye hana amani, mood swings, dakika 2 anacheka Shalom wapendwa, ya tatu. Maombi kabla hayajabadilisha vitu, maombi yanambadilisha mtu. Kabla hajakubadilishia kazi nzuri, ndoa nzuri, huduma kubwa, mega chechi, maombi yanakubadilisha wewe kwanza. Maombi yanakupa wewe amani na furaha na utulivu. Ndiyo maana katika hali zote kuna watu unawaona wako sawa tu muda wote, ni wewe tu ndo unahisi mbona kama mama pitia na mapito unapita wewe, ila unaassume napita mimi lakini nini, nasikia raha kwa sababu every time I pray, najua simuombi mtu. Unajua nikimwomba mtu anaweza akajisikia kunipa au asinipe, lakini nikifumba macho yangu nikaambia Baba nisaidie, lazima niwe na raha baada ya maombi, kwa sababu simuombi mtu, namuomba Mungu. Biblia inasema hivi, kila amwendeaye Mungu ni lazima aamini. Kwa hiyo naamini lazima atanipa. Kwa hiyo mimi na furaha tunaambatana. I'm just happy. Nasoma neno la Mungu linanifariji, linanipa raha. Ukisoma neno la Mungu lazima utakutana na kitu kinakwambia hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa. Maombi yanakufanya kuwa so joyful, unakuwa na furaha tu, huna sababu, but you are just happy. Mambo yanakwenda yasiende, you don't care. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Simo miongoni mwao wasitao, simo. Wakiitwa maskini, simo. Wakiitwa washindi, Biblia inasema sisi tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Biblia inanipa amani, inanipa furaha. Kwa kila mwombaji, kabla maombi hayajakubadilishia vitu, maombi yanakubadilisha wewe kwanza.